Wakala wa mabasi yaendayo haraka wapata suluhisho la muda kuhusu mafuriko katika mto Msimbazi ambao kwa siku za hivi karibuni umekuwa ukileta athari katika eneo la Jangwani na hivyo kufanya barabara ya mabasi yaendayo haraka kutopitika. Akiongea na DART TV katika kikao cha uendeshaji kilichowakutanisha mtoa huduma ya mabasi kampuni ya UDART pamoja na jeshi la polisi, mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART, Mhandisi Ronald Lwakatare alieleza suluhisho la changamoto hiyo.
Kuhusu Jangwani, ni kweli tunapata changamoto kubwa ya mafuriko na tatizo hili limekuwa kubwa zaidi hasa kipindi cha karibuni. Kikumbuka miaka ya nyuma kidogo, miaka miwili iliyopita, njia ile ilikuwa inafungwa labda mara moja, mara mbili, mara tatu kwa mwaka, lakini hali imekuwa mbaya kiasi ambacho kila ikinyesha mvua njia inafungwa. Kwa hiyo imekuwa ni mara nyingi zaidi, imekuwa changamoto kubwa sana kwa mradi wetu. Kwa hiyo hii habari njema tuliyoipata kutoka bodi ya mfuko wa barabara au Road Fund Board kwamba wamekubali kutenga fedha kwa ajili ya kufanya matengenezo ya dharura au kufanya kazi ya dharura ya kuchimba ule mto, imekuwa habari njema sana kwetu. Tunajua hiyo ni hatua tunaweza kusema ya muda mrefu, kwa sababu utatuzi wa muda mrefu ni kujenga daraja ambao usanifu wake unaendelea. Lakini kwa sisi ambao tunaendelea na operation za kila siku na hata leo tunaendelea kuendesha mabasi na kuyapitisha pale, hiyo ni habari njema sana kwa mradi na hasa kwa wakazi wa Dar es Salaam wanaoathirika na mafuriko hayo, kwani ikitokea mafuriko tunakuwa na njia mbadala za kufika mjini ambazo sio rafiki. Kwa mfano ukifika pale Magomeni, badala ya kuelekea kupita pale Jangwani, tunalazimika kuzunguka Kigogo, ambapo kule Kigogo tunapita kwenye njia ya magari ya kawaida pamoja na magari mengine na foleni inakuwa kubwa. Kwa kweli inakuwa ni adha kubwa kwa wakazi wanaosafiri kwenye njia hiyo siku barabara ikifungwa.
Mtendaji mkuu huyo alisema suluhisho litakuwa lenye faida kwa wakala mabasi yaendayo haraka, kwani mafuriko katika eneo la Jangwani mbali na kuzuia kutumika kwa karakana ya mabasi iliyopo maeneo hayo, pia yamekuwa yakileta usumbufu kwa abiria pamoja na kuathiri mapato yatokanayo na nauli.
Kwa sababu njia ikifunga, kwanza inaleta usumbufu kwa usafiri, lakini inaathiri sana na huduma ya kwetu na hata mapato yanayotokana na nauli inashuka zaidi ya asilimia hata 70 kwa hiyo siku inayokuwa imeathirika.
Habari hii imeletwa kwako na Martha Komba wa DART TV.